Moja kwa moja tukizidi kusonga mbele tena, hatimaye sasa ni katika episodi ya 8. Mchezo mtamu hapa wanauita The Great Shaolin. Tunazidi kusonga mbele kutoka ndani ya Universal Studio Kariakoo jijini Dar es Salaam. Ni pale mtaa wa Grey na Magila ndani ya jumba la Augusta. Kama unazama ndani, basi opposite kabisa na lile duka wanaliita Sam Bongo Move. Mkono wa kushoto utahesabu studio ya kwanza, pili, ya tatu, ya nne. Hapo ndiko anapopatikana Universal Studio, akiendelea kusababisha burudani hizi siku hadi siku, Jumatatu hadi Jumanne. Bila kusahau kule Zanzibar kwa mkali wanamuita Super Commander, akiwa anapatikana Jang'ombe Gengeni, anaendelea kusababisha burudani hizi hapa kwa pande za Unguja. Abeli akiwa anapatikana Kunduchi pale maeneo ya Jiwe Gumu Mji Mpya, na wakali kali wengine kibao tu ambako anaendelea kusababisha burudani hii. Lakini bila kusahau Pirate la Dunia likiwa linakusababishia burudani hizi kona yoyote ya Tanzania. Ukihitaji laptop, hard disk, external, flash, memory card na mambo mengine kadha wa kadha, basi utawasiliana na huyu mkali wanamuita Pirate kupitia namba zake za simu za 0753 69 67 94, au pia kwa kuhitaji namba zake zaidi wasiliana na mimi mwenyewe The Big Machine by DJ, nitakupatia. Twende kazi katika episodi ya 8 hii hapa, mashine wanaita The Great Shaolin. Kazi kweli kweli.
这是一个手无缚鸡之力。
Pale tulipokuwa tumeweza kuishia katika episodi ya 7 na ndipo tunapokwenda kuendelea katika episodi ya 8, wakati ambapo General Gao alipokuja moja kwa moja kumfata mtaalamu kwa ajili ya kuja kumchukua Yang Shu. Alipokataa tu alikatwa kibao kizito, maana huyu ni kama baba kwa upande wake.
爹为你该求的人都求了。
Yang Shu alitakiwa kuja kuchukuliwa kwa ajili ya kwenda kupata adhabu ya mfalme kutokana na jinsi alivyokuwa akipinga amri za mfalme. General alikuwa mkali sana kumsihi bwana mdogo asiendelee kupingana na amri, hivyo askari walikuja kumkamata Yang Shu na kumwondoa hapa. Kitendo cha kufanya kumsaidia adui kumpa matibabu ilikuwa ni kosa kubwa, ni kulea ujinga au kufuga ujinga. Binti akiwa amekuja kumsalimia Yang Shu kumjulia hali, ndiko anakutana na balaa zito. General Gao amechukia na anataka kumchukua mtaalamu kwa ajili ya kwenda kumpatia matibabu.
卫兵我已经给你派好了。
Sasa anasema mtu huyu atakwenda kupata matibabu, lakini pia atakwenda kupata adhabu, lakini pia katika hilo usisubutu kunyanyua mdomo wako kwenda kinyume na mfalme. Hili lilikuwa ni neno la mwisho kwa mzee ambako anamuita General Gao. Baada ya muda kidogo tunaletwa upande wa pili ndani ya chuo cha Shaolin Temple, mahali ambapo ndiko mtoto wa mfalme alipokuwa akiendelea kulelewa akifichwa ndani ya chuo cha Shaolin, tena kwa siri kubwa sana. Sasa kutokana na yale matatizo ambako alikuwa ameweza kuyapata, akawa ameweza kuanguka anguka kule upande wa pili. Mwalimu alimchukua na kuja upande wa pili kwa ajili ya kuendelea kumpa matibabu au kumpatia tiba ambako zingemweka akili yake na kumrudisha katika hali ya kibinadamu. Haya ni matibabu ya Kishaolin. Mtu anatibiwa namna hii. Kuna aina fulani ya mishipa ambako inaguswa, inabonyezwa kitaalam katika hali ya kumweka sawa. Baada ya hapo ililetwa dawa ambako alitakiwa kuendelea kuinywa dawa hii ili kumfanya kuendelea kuwa vema au kuwa vizuri. Tunaweza kusema namna hiyo.
下山的事儿，以后就不要再提了。
Sasa namwambia endelea kupata dawa, zingatia sana dawa, ndio itakufanya uweze kupona.
文道我就交给你们，出什么闪失？
Sikilizeni kwa makini. Huyu sasa hivi anaonekana kuwa akili zake haziko sawa, lakini nategemea sana ulinzi wenu.
少林三杰，
Sawa mwalimu, tuko vizuri. Mwalimu anageuka, anashangaa wanafunzi wamekaa kila mmoja amekaa kwenye staili yake, na mwalimu, tuko vizuri, yani tutamlinda kabisa.
三杰，
Ambe okay. Aliondoka. Vijana watatu waliopewa kazi ya kuendelea kumlinda mtoto wa mfalme asije akatoroka, akili zake haziko sawa.
Anapata shida sana.
郡主，
Cheng Cheng aliitwa na askari mmoja ambako anamfahamu.
蒋大哥，
Unasemaje?
怎么是你们？
Ni watu ambako wanamfahamu binti, ni askari wanayefanya kazi ya kuweka ulinzi katika jumba la kifalme. Walipomwona binti walimuita na kumpa heshima yake. Wanamjua binti Ching Ching. Binti Eo anaamua kufanya utaratibu wa kuondoka kutoka moja kwa moja katika jumba la kifalme baada ya kuja kumsalimia Yang Shu, lakini alipofika alikutana na balaa baada ya mtaalam kukamatwa na kuchukuliwa na General Gao kwa ajili ya kwenda kupata adhabu kutokana na kile alichokifanya dhidi ya mfalme.
父王，
Binti anaondoka, lakini haamini, anatizama. Yeye ana ujanja kutokana na kwamba ni mtoto wa kike, hawezi kufanya chochote kwa ajili ya kumsaidia mtaalam, hivyo aliamua kufanya utaratibu wa kuondoka. Ndani ya chuo cha Shaolin Temple, ikiwa ni majira ya usiku, wakati ambapo vijana waliopewa kazi ya kumwekea ulinzi walipokuwa wameweza kupitiwa na usingizi na kulala. Saa ngapi mjomba asiamke? Akachukua kitabu chake akatoka. Ni majira ya usiku kabisa haya. Akatoka moja kwa moja paka nje. Alipofika moja kwa moja katika eneo la jikoni, alikuta hapa kuna gogo pamoja na shoka lililokuwa likitumika kukata kuni kwa ajili ya mapishi, lakini hisia zikamwamsha mwalimu. Mwalimu anatoka nje majira ya usiku, anashangaa kijana yuko hapa, ameamka. Katengeneza nywele zake akazifunga vizuri, akakamata hilo shoka, akachukua na kitabu chake, anakwenda kutoka nje namna hii, mwalimu akiwa anamshuhudia.
阿弥陀佛。
Mara akasikia hapo nyuma yake Amitobo. Hiyo ni salamu za heshima kabisa ndani ya chuo cha Shaolin. Alikuwa anatoroka.
程施主，
Unakwenda wapi?
这么晚了要去哪儿？
Wapi ambako unaelekea majira haya usiku?
药局在那儿。
Kumbuka kwamba hauruhusiwi kwenda popote.
我来不及了，时间了。
Anaambia niache niende. Na hasira sana, nataka nikalipize kisasi kwa kuwaua watu wale. Mwalimu akamwambia haiwezekani,
又有谁是有时间的呢？
bado una uwezo wa kwenda kulipiza kisasi. Mara akajifanya kama anashangaa kitu nyuma. Mwalimu alipogeuka nyuma, saa ngapi asimtoroke, anatumia janja ya nyani kwa ajili ya kumtoroka mwalimu. Anataka kutoroka ndani ya chuo cha Shaolin Temple kwa ajili ya kwenda kulipiza kisasi. Alikimbia sana, kufika mbele alikutana mwalimu mbele.
程施主，
Rudi ndani
苦海无边，是啊，
tena, nenda ukalale, maana hatutokuruhusu ukaondoka kwenda popote.
放下屠刀，立地成佛。
Huko unapokwenda utakwenda kufa, na hata silaha ambako unaitegemea haitokusaidia, hutoweza kuitumia. Anaambia naweza, unataka nikuoneshe kwamba naweza? Akaja eti anamtisha mwalimu, kelele. Anashangaa, he? Akavuta. Kila akitisha mwalimu ametulia. Takukata kweli eti. Ili anataka kumkata mzee, aliguswa moja tu. Wewe chezea moto mwingine, sio mwalimu wa Shaolin, sio master. Ana uwezo mkubwa sana, alimgusa moja tu, alikwenda alikata moto namna hii. Mwalimu alikwenda na kujaribu kumpima, kujaribu kugundua hali yake inaendeleaje.
他没事，只是急火攻心而已。
Sasa kwa kuwa anataka kutoroka,
恶人都让我当了，
lazima tumwekee ulinzi wa kutosha sana mtu huyu, maana huko ambapo angelikwenda angelikufa.
把手。
Alikuwa akizungumza na mwalimu ambako tayari alishagundua kwamba yuko pembeni. Mwalimu alikwenda akatoa heshima. Huyu ndio aliweza kumchukua kule, aliweza kumsaidia. Baada ya kupoteza fahamu, kuguswa na mwalimu, Sasa mwalimu aliweza kumsaidia, ilibidi aje kwa ajili ya kumchukua na kumrudisha ndani kwenda kumficha. Haruhusiwi kwenda popote. Sasa walichoamua kufanya ni kwamba walimchukua na kuja kumfunga kamba kwenye kiti kimoja, wale vijana watatu.
师傅说给他关键到，
Sema huyu bila kumfunga huyu atatutoroka huyu. Sasa ngoja tumfunge kamba ili asirudie tabia yake ya kutoroka, maana hata hivyo anataka kusababisha si tupewe adhabu na mwalimu.
他连师傅都要看脸。
Funga kabisa kamba huyu asije akatoroka, maana inaonekana huyu anataka kutoroka. Si usimkaze hivyo bana, jamaa akasukumwa pembeni. Simkaze.
给车哪个揭开？
Wanatumia hasira wanamkaza ni aje. Saa ngapi asipate fahamu asishtuke. Kuja kucheki anajikuta amepigwa kudu amekalishwa hapo kwenye kiti.
这你还放啥了？
Hey, mnafanya nini nyie? Nifungulieni.
揭开！我说了，
Hatukufungulii. Hey, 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 hey. Che, kaleta noma ni aje. Kaanguka mbe, mwache, mwache. Saa ngapi asianguke na kiti chake amefungwa hapo Tanganyika jeki mzee.
你看看，
Mfungulieni bana. Mmoja anataka kumsaidia. Mara ghafla mwalimu ameingia. Nifungulie. Nifungulieni. Wanafunzi kwa kumwogopa mwalimu ikabidi wafanye utaratibu wa kuondoka na kumwachia msala wake. Fungua! Wewe. Sitaki kusikia chochote. Nimesema nifungulieni kwanza. Fungua nimesema. Kapiga kelele kweli kweli afunguliwe kamba, lakini mwalimu akaenda akachukua kigoda, hatimaye akakaa hapo kwa ajili ya kumsikiliza na kumpa onyo.
境地，我也没想到
Anaambia nyamaza. Unajua kwa nini yote haya yanakukuta? Kwa sababu hutaki kuituliza akili yako.
放开我！
那本《达摩内经集》不要再看了，
Unataka kutoroka kwenda katika eneo ambako ni hatari sana.
再给自己疗伤。
Huko ulipotaka kwenda utakuja kufa. Sasa ni ahidi kwamba hautotoroka kwenda sehemu popote ili niweze kukufungulia na kukufanya kuwa huru.
为什么？
Sawa?
你一直想出去报仇，又是为什么？
Hatufanyi hivi kwa sababu tunakuchukia. Tunafanya hivi kwa sababu tunakupenda. Nifungulie!
一定
Anateseka kweli kweli. Anahangaika mno, lakini tayari ameshafungwa mzee. Hiyo staili ambako amefungwa alitakiwa akae atulie, lakini kwa sababu ana wengi hajatulia, sasa kajikuta ameanguka, amelalia hayo majani hapo. Mwalimu anamwambia lazima uendelee kubaki hapa kwenye hichi chuo cha Shaolin, maana hata na hivyo sisi tulijitolea kukusaidia tu.
那样，还会想为他们报仇吗？
Endapo adui yako atafahamu kwamba upo katika hichi chuo na ni hai, utatusababishia sisi matatizo makubwa sana.
你身上的寒毒是怎么来的？
Sasa nafikiri unanielewa.
我不知道。
Nifungulie.
你从小就开始吃药，
Endelea kukaa hivyo hivyo mpaka utakapokiri kwamba huwezi kutoroka tena ndani ya chuo.
养自己，这病是从哪儿来的？
Na sisi hatutoweza kukubali kuingia kwenye matatizo kwa ajili yako. Kwa hiyo lazima tuendelee kukufunga uendelee kukaa hapa hapa.
那为师告诉你如何？
Unanielewa kwa hichi ninachokwambia?
哎，你怎么会知道啊？
Hey, mimi nakuelewa.
为师为你疗伤多少年了？
Sasa utaendelea kubaki kukaa hapa hapa. Ah, alichoka.
我出生
Anaambia, lakini mwalimu, kwa nini usinifungulie tu?
这么多年了，
Mimi nikalipize kisasi.
每年
Tawezaje kuendelea kukaa hapa wakati bado na kisasi kizito? Nahitaji kuona kulipiza.
我知道。
Fungulie.
你出生之前，这就开始
Mwalimu anaambia mimi nafahamu yote ambako aliweza kutokea kwako pamoja na familia yako pia, lakini kwa sasa huna uwezo wa kutaka kwenda kulipiza kisasi.
不想所以服用了鸡。
Lazima tukupe mafunzo mazuri ambako yatakufanya uwe ni mwepesi kwa ajili ya kwenda kulipiza, lakini sio kwa sasa. Wewe ni moja kati ya watoto ambako ulilelewa hapa. Mwalimu anajaribu kumkumbusha kidogo. Ni moja kati ya wanafunzi ambako walilelewa ndani ya chuo pindi alipokuwa bado bwana mdogo sana, na ndio maana hata katika kumsaidia kwao hawakutaka kumtenga au kumwacha. Waliamua kufanya utaratibu wa kumsaidia na kumficha hapa, na hawapendi kuona bwana mdogo hata siku moja anaingia matatizoni anakufa.
你骗我！
出家人不
Sasa hivi kumbuka, akili zake haziko sawa. Anaendelea kupiga kelele akihitaji kutaka kufunguliwa kwa ajili ya kwenda kulipiza kisasi, kitu ambacho mwalimu hawezi akaruhusu.
师傅，师傅，告诉我为什么？
Mwalimu, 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 nakwambia nifungulie.
想报仇，先出得了少林再说吧。
Sasa utakaa hapo kwa muda wa siku 3 mpaka ushike adabu. Alifungiwa huko ndani. Master, mwalimu. Oh. Ah! Piga kelele kweli kweli, lakini aliachwa huko ndani. Wanafunzi wengine huku nje wakiendelea kufanya shughuli zao ndani ya chuo cha Shaolin. Baada ya masaa machache baadaye, alikuja mwanafunzi mmoja ambako anampenda sana mtaalamu. Alipokuja kufungua alimkuta mwamba toka alipoanguka pale kwenye yale majani. Ile style aliyokuwa ameweza kukaa ndio hiyo hiyo ambako amekaa paka sasa hivi.
师傅说啊，人心里苦的时候，就让他吃点甜的。
Amka, nimekuletea chakula.
一天了，甜了，陈大哥，
Najua njaa inakuuma. Amka basi, Chinaga.
你能把我先扶起来吗？
Nani kakwambia niletee hichi chakula?
来，陈大哥，一
Ikabidi bwana mdogo afanye utaratibu kwanza wa kumwamsha, amkalishe vizuri, maana ile style alikuwa ameanza kukaa ni tabu.
来来，陈大哥，吃吧。
Haya, chukua, chukua hii hapa, kula chakula kizuri kweli.
我这个样子，你让我怎么吃？
Siwezi kula mpaka hadi unifungulie.
你先帮我把
Fungulie kwanza ndo nile. Tawezaje kula wakati mikono imefungwa? Anaambia hapana, mwalimu atanipa adhabu.
解开。
Nimekuambia nifungulie. Kafikiria mfungulie kweli? Na akifungua hapo tu kwamba anapata adhabu kwa mwalimu. Kwani mwalimu alisema atakaa kwa muda wa siku 3. Pigia kelele, nifungulie! Ah! Nguruma kama simba, mzee anataka kufunguliwa. Njoo nifungulie nakwambia, takung'ata, njoo nifungulie. Hey, babako aliogopa.
解开，不要咬舌自尽了。
Nakwambia nifungulie, unakaa unaniangalia tu. Njoo nifungulie, mimi naumia. Njoo nifungulie. Hey. Hey. Alipiga kelele huyo. Anataka kufunguliwa. Ikiwa ni majira fulani ya usiku, tunaletwa moja kwa moja upande wa pili. Kuna mtu anaonekana akiwa amekamata bakuli la chakula, tena wali pamoja na paja, kipapatio cha kuku hichi hapa. Haya, njoo ule. Alikuwa ni mtaalamu ambako anamuita Yang Shu. Yang Shu akiwa sero, tena amepigwa cheni mikononi kama jinsi ambavyo mfalme alivyokuwa ameweza kuhitaji. Askari alimletea chakula mtaalamu apate kula chakula, japokuwa kwamba yupo kifungoni anapata adhabu kulingana na kauli ya mfalme. Basi aliletewa chakula aendelee kupata chakula wakati akitumikia adhabu yake huko sero. Njoo nifungulie tafadhali, njoo nifungulie. Alipiga kelele akimwomba yule askari aje amfungulie, lakini ni ngumu sana, askari hawezi kumfungulia. Sasa tunakuja upande wa pili, mtaalamu ambako wanamuita Kamanda Sezong akiwa chumbani kwake alitazama upanga moja ambako aliweza kuukamata. Wakati anataka kutoka nje, julikani anataka kwenda wapi akiwa amekamata upanga, mara anakutana na General Gao.
上哪儿去？
Unakwenda wapi?
出去透透气。
Nakwenda napopajua mimi. Kamaliza. Mzee akashangaa. We Sezong! Hala. Sezong ameamua kufanya utaratibu wa kuondoka. Tena ikiwa ni majira usiku, mzee ajui bwana mdogo anakwenda wapi. Baada ya masaa machache baadaye tunaona kuna mtu anakuja akiwa amevaa buti kubwa, skongongo hiyo mzee. Tena mtu huyu akiwa amevaa mavazi meusi kote mwilini, mkononi akiwa amekamata upanga. Alikuja moja kwa moja kukuta walinzi wako hapa sero. Saa ngapi asianze kutembeza dozi? Ni kule kwenye zile sero mahali ambako amefungwa mtaalamu ambako anamuita Yang Shu. Walinzi walianza kupewa dozi namna hii. Yang Shu anashangaa, nani huyo tena anatembeza kipigo namna hii? Huyu bwana anaonekana kuwa usoni amevaa maski nyeusi, haijulikani ni nani. Katembeza dozi, kapiga walinzi yote huku ndani. Kila anayekuja mzee anakutana nacho. Cheki vitu hivyo. Ha. Hey bwana we, si mchezo hata kidogo, ni balaa. Watu walikula kipigo, si mchezo. Ni mtu ambako amevalia maski, nguo nyeusi, maski nyeusi usoni, sura yake haionekani. Ikiwa ni majira usiku, amekuja katika sero ambako amehifadhiwa mtaalamu anamuita Yang Shu. Sasa balaa liko hapo. Alivuta upanga huo baba. Yeah! Kakata kufuli huo mlango wa sero, alafu akaingia ndani namna hii. Ile cheni kakatwa katwa vipande vipande namna hii, alafu panga likarudishwa namna hii kwenye gala yake. Hey, babako aliogopa. Kwanza alijihisi hana mikono. Kuja kucheki. Subiri.
就当街闹事也是死罪。
We ni nani?
你今天为了相救于我，
Kama umekuja kunisaidia mimi, lazima nikufahamu kwanza wewe ni nani. Haiwezekani uje tu uanze kunisaidia pasipo kukufahamu kuwa wewe ni nani.
小之
Je, kama unanitoa hapa kwa ajili ya kutaka kwenda kuniulia huko mbali, lazima nikufahamu.
我搭上此罪的，
Sasa naomba tufahamiane, maana kutoka kwangu hapa mimi najua kutasababisha vita kubwa sana, lakini kabla yote kwanza nikushukuru, lakini siwezi kuondoka bila kukufahamu. Mwamba aligeuka, ana maski nyeusi usoni. Alimkamatisha kwanza chakula hichi, anajua ana njaa. Sasa masaa ni mbele, amekuja kumchukua Yang Shu. Kakae, subiri, subiri kwanza, mimi siwezi kula bana, naomba nikufahamu tafadhali.
搭救之恩，小生真的佩服。
Kakae, nakushukuru sawa, lakini naomba nikufahamu. Mara ghafla askari wamekuja baba, wameshaandaa mishale. Baada ya vurugu kutokea, wameshapata taarifa. Cheki hiyo mishale baba, imeandaliwa, ni kwamba hairuhusiwi mtu kutoka. Zikaachiwa hizo baba. Yang Shu akasukumwa pembeni. Kuna meza ilikuwepo hapo baba, ikapigwa teke namna hii. Wewe na mishale yao. Mishale inakuja namna hii. Mwanaume anakataa. Cheki mambo hayo. Bwana we. Hey, anatisha, ni mwepesi kinyama wa kucheza na panga. Mishale yote ambako iliachiwa na askari wa ulinzi kutoka kwa mfalme ilipanguliwa namna hii. Mishale imekwisha baba, wakavuta panga. Sasa ni chekishie balaa. Bwana we, ni mtaalamu mtu ambako amekuja kumsaidia Yang Shu. Hatujafahamu ni nani paka sasa hivi, ila ni ghafla ikiwa ni majira ya usiku, mwanaume amekuja kutoa msaada namna hii. Bwana we, anatisha, ni noma. Hey, hey. Kitu wanakiita Great Shaolin ya The Big Machine by DJ. Bana we. Yes. Haya ndo mavitu ya Universal Studio. Hey. Si mchezo baba, ni kisanga. Hey, Yang Shu kuamini macho yake. Mtu ambako amekuja kumsaidia ni mtu ambako ni hatari sana. Dakika chache tu walinzi wote chari. Hey! Sasa aongei baba, ni mbele. Anachotakiwa kufanya Yang Shu ni kufata moto nyuma. Sasa tukitoka kule, mtu ambako amekwenda kumsaidia Yang Shu hatumfahamu, lakini tunaachana na kule, tunakuja upande wa pili. Ikiwa ni majira ya usiku, kijana wa mfalme alionekana akitengeneza mabomu ya baruti. Alikuwa akitengeneza mabomu ya baruti. Akachukua viroba, anajaza ule unga wa baruti na baadaye anaandaa makombora namna hii. Akiwa anakumbuka mtu ambako alimfundisha kuandaa mabomu ya namna hii, mabomu ya baruti, alikuwa ni baba yake kabla mzee hajakumbwa na mauti. Tena alifundishwa akiwa bado ni bwana mdogo sana. Kwa hiyo fomula zile anajaribu kutengeneza mabomu haya kupitia fomula kwa kumbukumbu ambako zipo kichwani kwake pindi alipokuwa ameweza kufundishwa na baba yake mzazi.
这是啥？
Alimkamata huyu rafiki yake ambako alimfungulia kule ndani, kamvuta pembeni. Sasa baada ya kutengeneza bomu anataka kujaribu, je, amefanikiwa kupitia fomula ya kumbukumbu? Alivuma bomu hatimaye akajificha namna hii. Utambi unakwenda kuungua namna hii. Huyu bwana mdogo ametoa macho, anataka kujua, je, ni kweli bomu litalipuka? Ghafla utambi uliisha na bomu halijalipuka. Alishangaa, amefeli au? Ikabidi akatake kujua, je, kulikoni? Nini kimesababisha bomu lake limeshindwa kulipuka wakati formula zote amepatia? Sasa anataka kwenda kusogea, lakini kwa uoga sana. Sasa huyu bwana mdogo asiyejua hili wala lile, sikabidi afanye utaratibu wa kwenda kujua kwamba kwa nini bomu halilipuki. Wewe usiende huko! Tai, unaambua mlipuko ulitokea mkubwa mno. Ulipelekea yule mwanafunzi akaanguka na kwenda chini. Haijulikani imekuwaje. Lakini hii hapa ni episode ya 8 na haya ni matukio ambako yatafata katika episode ya 9 ya Mashine Safi ambako wanaita The Great Shaolin, kutoka moja kwa moja ndani ya Universal Studio, akiwa anapatikana moja kwa moja Kariakoo jijini Dar es Salaam. Matukio ambako atafata katika picha yetu ikiwa ni katika episode ya 9 ni haya hapa ambako tutakwenda kukumbana naye huko. Hivyo The Big Machine by DJ ni kusii kwamba sasa twende sambamba katika episode ya 9, maana haipo mbali. Twende tukamalizie utamu na uhondo hapa kwamba itakuwaje, ni nani ambako alikuwa kumsaidia Yang Shu na mtoto wa mfalme upande wa pili ndani ya chuo cha Shaolin alikuwa akitengeneza mabomu kwa ajili ya kutaka kwenda kulipiza kisasi, lakini kasha mjeruhi mmoja kati ya wanafunzi ndani ya kile chuo. Walimu watamfanya kitu gani? Mimi ni kusii kwamba twende sambamba katika episode ya 9 Kutoka ndani ya Universal Studio pale Kariakoo ndani ya jumba la Augusta. Kama unazama ndani basi mkono wa kushoto na hesabu studio namba 4. Lakini moja kwa moja kule Zanzibar kwa mkali wanamuita Super Commander akiwa anapatikana pale Jang'ombe Gengeni, ndiye anayekusababishia picha hii nzuri kabisa inayekwenda kwa jina la The Great Shaolin. Abeli akiwa anapatikana Kunduchi pale maeneo ya Jiwe Gumu mji mpya, naye pia anaendelea kuwakilisha na Eden Media Production akiwa anaendelea kurekodi kwaya pamoja na nyimbo zingine pamoja na kufanya video pia vile vile. Hivyo endelea kufika katika ofisi zetu zilizoko pale Kunduchi maeneo ya Jiwe Gumu mji mpya kwa mkali wanamuita Ebeli na wakali wengine kibao ambako anaendelea kusababisha The Big Machine by DJ kuendelea kuwa hewani kupitia 0675024893. Usisite kuwasiliana na mimi. Basi tu ni kusii kwamba twende katika episode ya 9, maana haiko mbali. Hii hapa.